200. Simsimame jamani. Kijana huyu mbunge wa Mogotio Kiborek shilingi 100,000. Chairman rafiki ya familia ya Ann na mzee shilingi 100,000. Na hii pesa baada ya mchango, kuna maaskari hapa. Upeleke hii pesa kwa bank mweke kesho asubuhi. Yeah. Kago wa Lydia 100,000. Waziri wa Kabogo wa ICT 100,000. Wa Muratha mama wetu wa kaunti 100,000. Wa Mashukuru 100,000. Mama wetu wa kaunti wa Laikipia 50,000. Na huyu nimemwambia tu asubuhi. Asante sana. Ehe, Kororia. Sabina pia tumemwambia asubuhi ya leo ako na kazi nyingine huko Murang'a shilingi 50,000. Kororia re shilingi 100,000. Aha. Wapi hao marafiki yangu? Kujeni, kujeni, kujeni. Hawa ni marafiki ya Wana mzee wake, wengi wao. Huyu anaitwa Evans ametufikisha na shilingi 20,000. Victor shilingi 5,000. MCS wetu wa Kirinyaga. Njeri Deputy Majority Leader 5,000. Milka shilingi 5,000 MCA wetu pia. Karis kijana wa Eldoret na ni mwanabiashara Nairobi 50,000. Aha. Mimi nitoa yangu, eh?
Askofu anatoa.
Nani bado? Mtanisindikisha jameni?
Askofu anatoa huko nyuma.
Mtanisindikisha? Kwani mnakaa mbona hamjafurahi? Mmefurahi? Huyu jamaa anatoka kule Kisumu, rafiki yangu anaitwa Jeff, shilingi 50,000. Huyu kijana ni wa Eldoret shilingi 5,000. Aha. Mheshimiwa Ichung'wah majority leader wetu shilingi 200,000. Kwaya senior pigeni ya makofi 20,000. Wapi wale watu wangu wa kwaya? Kwaya yote mbili.
Mwalimu wako wapi?
Wapi mwalimu wa kwaya ule wa wazee na wale wengine? Nani atashikilia yote? Na mpime uniform kabisa mzuri eh? Shilingi 200,000 ya uniform. Ng'are. Alafu mimi hapa niko na pesa ya watu kadhaa. Niko na pesa ya rafiki yangu anaitwa Omondi kutoka kule Eldoret. Mwenye tunashirikiana kujenga na yeye makanisa ile kubwa nilikuwa nakwambia. Ametutuma na shilingi 500,000. Alafu nani mwingine alinituma? Ishuku amenituma huyo, nimeshatoa yake yote. Alafu mimi mwenyewe nimeleta shilingi milioni 2. Na hii Julius na huyu chairman wetu ama ni patron shilingi 100,000 amenisindikisha. Mtu wa Eldoret MC, huyu jamaa ni wa Eldoret, hata unaona vile anakaa. Unajua kuna mahali mnatunyanyasa kidogo. Iwa watu wa mlima wanatunyanyasa. Hata watoto wamezaliwa Eldoret, bora ni wa Mkikuyu mama, wanasema tu ni Mkikuyu. Yaani sasa wewe shilingi 20,000. Bas, nafikiri tumemaliza.
Mnataka kunisindikisha sasa? Lakini nilikuwa nataka niseme tu hii pesa yote itachukuliwa, mtu usidhani pesa itaenda kwa mchungaji. Hii pesa baada ya hii inaingia kwa ndege, itawekwa kwa account kesho. So msiamkie mchungaji mfikiri kuna pesa huko. Na pesa ya harambee ya kanisa senior. Hii pesa si ati kuna mali tunatoa, ni marafiki. Wakati nilikuwa najua nakuja hapa nimepigia marafiki, naenda hapo, unapiga, unapiga, unasanya, unasanya. Unajua watu wana mistake, wengine wanasema ati Sudi alitoa milioni 20. Sijui Sudi alitoa pesa ngapi. My friend, kama huna network wewe nyamaza. Hii maneno ni networking, eh? Ni networking, pigia rafiki ule unapigia ule. Ya, kwa sababu hata sasa tunaenda harambee nyingine mwezi ujao tunafanya harambee kila siku, na mchungaji unisamee. Mimi nisipotoa pesa ya kanisa inaniuma sana. Nasikianga kuna mahali sio vizuri. Kuna mahali inakwama. So mtusamee wenye tunatoa pesa kanisa. Na hii kanisa hii hakuna mtu mwingine atajenga, ni sisi tu. Tutarudi tena tujenge mpaka ikae vizuri. Na nilifurahi sana. Niliona watoto wa Sunday school hapa. Mubarikiwe sana. Hiyo sasa wanataka wakuwe na mali yao ya kuhubiriwa mali mzuri. Watu wazima, watoto. Na unajua nilikuwa nasikia wanasema ati huku hakuna watoto. Ile watoto nimeona hapa. Ni kama kwanza mko na market, yani nimefurahia sana watoto wakienda Sunday school. So sisi tumefurahi sana na tumeshukuru sana, na next time utuite. Na tunajua sheria. Mimi ndio kwanza kukuita. Nitakuita kwanza. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Thank you so much. It will be very bad kwa sisi wote kama our host, Mheshimiwa Muratha.